Hadi tamati ya taarifa hizi. Gavana wa kaunti ya Garissa Bwana Ali Bunow, mtazamaji, anatarajiwa ama ako mbele ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi humu nchini EACC, ambapo anakabiliwa na mashtaka ama madai ya kupotea kwa shilingi milioni 233.5, mtazamaji, ambazo zilikuwa zimetengewa miradi mitatu katika kaunti hiyo. Lakini madai kutoka kwa EACC anasema kwamba pesa hizo zilielekezwa kwingine, ikiwa ni pesa ambazo zilikuwa zimetoka kwa Benki ya Dunia, mtazamaji, kwa kaunti mbalimbali humu nchini kuzisaidia katika maendeleo. Na hizi ambazo basi zimesemekana kuelekezwa kwingine, mtazamaji, ni kuwa zimehusisha maafisa wengine wanne wa kaunti hiyo ya Garissa pamoja na gavana Ali Bunow Korane, mtazamaji, ambao kwa sasa wako mbele ya tume hiyo ya maadili EACC kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi ya leo. Hebu sasa tuungane na mwanahabari wetu ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii, Mark Namaswa kutoka pale Integrity Center, na tufahamishe mengi zaidi. Mark Namaswa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe nini ambacho kimekuwa kikiendelea tangu mwendo wa asubuhi.
Naam, niko Mbua kutokea mwendo wa saa 12 asubuhi hivi leo. Kumekuwa na mahojiano kati ya maafisa wa EACC na gavana wa Garissa Ali Korane pamoja na maafisa wanne wa kaunti. Swala kuu ni kuhusiana na fedha za kaunti, shilingi milioni 233 zilizotoka katika Benki ya Dunia. Fedha hizo zilikuwa zimetengewa miradi kadhaa katika kaunti ya Garissa. Mojawapo ya miradi hiyo ni utengezaji wa barabara ambazo watu wanaotembea kwa miguu watatumia, pamoja na ujenzi wa soko katika manispaa ya mji wa Garissa. Lakini kunayo madai kwamba fedha hizo hazikuelekea moja kwa moja katika miradi hiyo, ila fedha hizo ziliingizwa kwenye kaunti hiyo na zikaanza kuchukua mkondo mwingine. Ndiposa kwa sasa bado swala kuu ni kuhusiana na madai, fedha hizo zilitumika vizuri ama zilitumika kwa njia ambayo haikuwa imepangiwa. Ndiposa swala kuu ni kwamba je, mtu hata ambaye anawania ugavana anajiuliza swali kwamba je, kwani kukuwa gavana kunaleta uwezekano wa kufikishwa mahali kama hapa au mahakamani kuhusiana na masuala ya fedha? Kwa sababu kufikia sasa huu umekuwa ni mkondo wa msururu wa magavana kadhaa wakifika aidha EACC au wakifikishwa katika mahakama kuhusiana na maswali yanayohusiana na matumizi ya fedha katika magatuzi mbalimbali nchini.
Pengine Mark Namaswa, tunatarajia kwamba pengine watakuwa wanatoka saa ngapi pale EACC? Kuna taarifa zozote?
Na kufikia sasa hatujapata taarifa zozote kutoka kwa EACC ama kutoka kwa watu wanaowakilisha ama mawakili wa gavana kufikia sasa, kwa sababu kufika hapa katika mwendo wa saa 12 asubuhi ni jambo la ajabu sana, kwa sababu mara nyingi watu huletwa hapa kukiwa kumepambazuka, lakini kufika hapa saa 12 asubuhi pengine tulitarajia shughuli hii itakamilika mapema, lakini kufikia sasa bado hatujapata vidokezo ama hatujapata taarifa zozote kutoka mle ndani katika jumba la EACC kuhusiana na mahojiano haya. Kufikia sasa ni karibu masaa 5 yamepita tangu gavana aingie kule ndani, ndiposa tunabaki tukijiuliza maswali, je, mahojiano haya ni ya kiasi kipi kwamba kufikia sasa unafika hapa mwendo wa alfajiri, bado kufikia saa 5 bado haujaondoka. Je, tutazidi kusubiri hapa hadi jioni? Lakini hii ndio mojawapo ya changamoto za wanahabari. Ikiwa watatoka hapa usiku na tulifika hapa alfajiri, ndivyo kazi inatupeleka. Nick.
Na Mark Namaswa, Ali Korane sio gavana wa kwanza na kushtakiwa kwa masuala ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Kumekuwepo na magavana wengine, huku EACC ikitaja magavana 8 ambao wanatarajiwa kufika mbele yake. Je, kufikia sasa pengine tuseme kina nani ambao wamejiwasilisha mbele ya EACC? Wiki ya jana ilikuwa ni Bwana Muthomi Njuki.
Naam, hata tukianzia na gavana Muthomi Njuki, haya ni madai. Ndiposa nilipoanza nilisema kwamba wakati mwingine ukitaka kuwania ugavana unajiuliza swali, je, nitawania ugavana nichaguliwe kisha nianze kuzungushwa katika taasisi zinazochunguza madai ya ufisadi au la, ama mahakamani? Ndiposa tukiangalia Tukiangalia jinsi mambo yamekuwa yakienda, sio Gavana Muthomi Njuki peke yake ambaye amekuwa akifika mahakamani ama kwenye tume ya EACC kuhusiana na madai yanayohusiana na matumizi ya fedha. Kumbuka pia gavana wa Migori Okoth Obado amekuwa mahakamani kuhusiana na matumizi ya fedha, maswali kuhusu matumizi ya fedha. Mwaka uliopita tulikuwa na gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenolkulal pia akikimbizwa hapa na pale nyumbani na Nairobi hapa kuhusiana na madai ya matumizi yasiyo mema ya fedha za kaunti. Na hata hili jiji la Nairobi, gavana wa Nairobi kufikia sasa pia hawezi kuingia kwenye afisi yake jinsi apendavyo kwa sababu bado anachunguzwa kuhusiana na zabuni inayohusiana na uzoaji taka katika jiji la Nairobi, na ni maswala tu pia ambayo yanagusia hatari ya kuwa gavana halafu maswali yaibuke kuhusiana na matumizi ya fedha. Kumbuka magatuzi yanapewa mabilioni ya fedha, na kunapokuwa na mabilioni ya fedha ambayo yanapewa katika magatuzi, kunao uwezekano kwamba fedha zitatumika visivyo, fedha, kuna mianya pia ya fedha kupotea, na kuna mianya pia ya watu kuuliza maswali, fedha hizi zilienda wapi na zilikuwa zimetengewa shughuli gani? Ndiposa kufikia sasa swala kuu ni hatari ya kuwa gavana. Hata ukiwa mbunge pia kuna hiyo hatari ya matumizi ya fedha za CDF kuibua maswali na kukupata ukikimbizwa EACC ama mahakamani. Ndiposa swala kuu ni je, kuwa gavana kunazua hatari ya wewe kuweza kuulizwa maswali kuhusiana na matumizi ya fedha na pia kukimbizwa mahakamani ama kwenye tume ya EACC. Nick.
Asante sana Mark Namaswa, mtazamaji mwanahabari wetu pale katika tume hiyo kupambana na ufisadi EACC Integrity House, ambapo wanaangazia swala hili la Ali Korane ambaye ni gavana wa kaunti ya Garissa, mashtaka yakiwa ni matumizi mabaya ya ofisi, kutofuata sheria za matumizi ya fedha za umma na vilevile kuelekeza pesa zisizofaa kufanya kazi. Hivyo basi mengi.